Kwenye ule msongamano wa watu nilimshika shati, nikamwambia bwana ngoja nikushike shati tutembee wote.
Eh. Eh. Ili asije akakuacha.
Asije kaniacha.
Ukajikuta unawekwa kwenye matangazo. King'amuzi kapotea.
Ya kapote.
Sasa kwa staili ambayo umeikuja Dar na umeliona jiji bwana, utarudi Korogwe au ndo unaweka kambi sasa hivi Dar?
Nataka nitafute mshangazi wangu ambao una nyumba yake na mimi niwe na mji wangu kama Baba Rasco.
Eh. Eh. Eh, Baba Rasco.
Mimi nina mji huko.
Meneja.
Mimi nina mji huko.
Kuisi au usije kuwa unatupa siri kwamba meneja naye ana shangazi lake Dar.
Ya, na shangazi lake. Ya.
Meneja, siri zimefichuka.
Kijana baba kijana analana. Itambulike. Itambulike ama ifahamike kijana wangu analana, ameshaanza kumwagika.
Msanii anatoa siri za meneja.
Hatujakubaliana hivyo. Wewe tafuta mshangazi kwa nyakati zako, usinihusishe.
Kumbe safari ya Dar bwana, meneja yeye kaja kwa shangazi.
Kaja kwa ajili ya mshangazi.
Eh. Msanii anaharibu. Kuna yule shangazi ambaye tunakuonaga kwenye picha bwana, ukiwa Korogwe kule unapiga naye picha, watu wanasema KING'AMUZI hii hatari. Yule ni huwa tu mnapiga picha au ni kweli ni shemeji yetu?
Yeah. Yule ni shemeji yenu kweli. Ya, lakini badala ya kukaa naye kwenye miezi miwili nikaona huyo ana dalili za kunikimbia, kwa sababu alikuwa anatoka usiku anasema, oh, naenda kwa rafiki yangu, naenda dukani.
Eh. Eh. Eh.
Mwishoni, dakika za mwisho ndo hivyo nikambwaga, nikamwambia naenda kwenu.
Eh. Lakini alikuwa anakupa maokoto.
Alikuwa ananipa maokoto.
Eh. Hela alikuwa anatoa. Maokoto alikuwa anakupa vizuri.
Maokoto alikuwa ananipa vizuri tu, ya.
Eh. Sasa ukipata shangazi wa Dar huku naye ndio hivyo atakupiga matukio naye. Usiku anaondoka anakuambia naenda kwa marafiki zangu.
Siwezi nikamwachia. Kwanza namfunga kamba za miguu, asiondoke.
Eh. Eh. Akae hapo hapo.
Akae hapo hapo.
Eh. Sawa bwana.
Akitaka chakula, mamangu naomba chakula, namletea. Iki hapa mke wangu.
Unampikia. Utakuwa unampikia, unamfulia.
Mpaka azoee yani kwamba kumbe huyu mwanamke mwanaume kweli anamaanisha.
Eh.
Yeah.
Hatari sana. Sawa bwana King'amuzi, kuna vitu ambavyo unafanya watu wanapenda sana unachokifanya, mashabiki, lakini hata wale watu maarufu ambao unawafanyia challenge ya nyimbo zao wanakubali sana unachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu, ushafanya challenge ya Mbosso, Diamond, Harmonize, wasanii karibu wote ambao wanafanya poa.
Yeah.
Msanii wa kwanza kabisa ambaye ulifanya video yake alafu bwana meneja hapa au wewe simu ikaita bwana na akatuma maokoto ni msanii gani? Au meneja unanisaidia?
Hilo nimsaidie mimi.
Katika
Hebu msaidie.
Kwenye upande wa maokoto hakuna. Hakuna alotupigia simu na labda akatutumia na hela. Ila kitu ambacho tumekipata kwetu kutoka kwao, baadhi yao walichukua klipu zetu wakaposti kwenye peji zao. Kwa hiyo ile kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Ikaongeza mashabiki na wale zile numbers za followers.
Yaani hata kama wajaja watu 1000, hata kama wamekuja watano kupitia yeye, kwangu mimi naona kitu kikubwa sana.
Kubwa sana. Lakini DM pia kuna ambazo umepokea labda da, bwana hii kali sana ya nashukuru.
Hizo zipo. Hizo zipo na kuna wengine pia wanakujaga niwafanyie. Sasa imefika wakati ukitaka tufanye tunakutajia kiasi. Wengine wanaruka baada ya kumtajia kiasi. Kwa hiyo ibaki tu sasa wao, sisi tujisikie kupiga ngoma ya mtu. Ila ukitufuata tunakwambia tupe kiasi fulani. Na hatuchaji hela kubwa, ni ile tu kutusupport. Ili na sisi kidogo tuambulie chochote kitu.
Mambo yaende.
Yep.
Nakumbuka kuna challenge ambazo zilienda viral sana, nakumbuka Mbosso, lakini pia kuna Diamond. Ya kwanza kabisa ambayo wewe una kumbukumbu nayo ambayo mnahisi ndio ilikuwa content bora ya kwanza kabisa kuifanya.
Swali gumu hilo. Kwa sababu tunachoshukuru Mungu kwa upande wa TikTok kila tunachokiweka kinaondoka. Sasa kufanya ile analysis kwamba ipi imeenda zaidi inakuwa ngumu.
Kwa Instagram.
Ila kwa haraka haraka Instagram bado hatujabamba vizuri. Sisi ni ma TikTok. Yaani kwa upande wa TikTok kama utufahamu basi hiyo TikTok yako huenda unatumia VPN kwa maana inasoma Germany pale. Lakini kama ni mtumiaji wa TikTok vizuri, Bwana, sisi ndo habari ya mjini. Ni miongoni mwao mwa TikTok.
Yeah. Wenye numbers chini.
Ila sasa katika clip ambazo tumefanya vizuri baba, nakumbuka ile mtampata wapi?
Yeah.
Ale nyota ilikuja ikafumuka, afu kaja tukapiga power. Hizo ndo zilienda sana. Kwa hiyo kutoka hapo kila tunaweka inaenda, kila tunaweka inaenda. Kwa hiyo watu wakatuzoea hivyo, na imefika wakati wao ndo wanachagua ngoma sasa. Tupigieni hizi, mbona za mtu fulani hampigi?
Ampige.
Sasa uzuri kwa sababu tuna ratiba ya kazi, hatuendeshi muda mwingine.
Yeah.
Ila wakati mwingine tunasikiliza mashabiki wanataka nini.
Wanataka nini?
Yes.
Yeah. Nataka nifahamu kuna namna niliona comment hiyo mtu anasema sasa bwana King'amuzi tumtambueje? Comedian au ni msanii ambaye anafanya kama cover za ngoma za wasanii? Kuna muda tutamsikia na project yake. Yani atambulike vipi msanii?
Target ya meneja kabla ya yote haya ambayo anakuja kuzungumzwa leo, sisi ilikuwa tuingie kama wachekeshaji.
Chekeshaji.
Wachekeshaji. Na hata ukiangalia zile video zetu za ngoma tunazofanya, na ikaga zile wanaita back sound za vichekesho, kwa sababu mwenzangu akiimba huwa hapatiagi 100%. Kwa hiyo inabaki kwenye upande kama comedy. Sasa hayo ni matokeo. Vile watu wanavyotaka basi tunaweza tukafanya kwamba jamaa anaweza akaimba, inabidi tukae huko, lakini sisi ni macomedian, sio watu wa muziki.
Sasa
Hii sasa hii tumejikuta sasa tunaimba ngoma za watu.
ngoma zinaenda.
Tena sio tunaimba, anaimba. Mimi kuimba siwezi.
Anaimba.
Nimpe maua yake kijana kabisa.
Hatari. Bwana, ngamba zile lyrics ya kalili au huwa
Huyu bwana analana, nikisema kijana wangu analana na maanisha. Huyu akisikiliza tu muziki mara moja, mara mbili, mara tatu kichwani. Yaani
hakuna namna unampa lyrics zile.
niongee ukweli. Jamaa kwake iko ni cha kujivunia. Mwenyezi Mungu amempa huo uwezo. Kutokana na imani yangu, muziki haramu. Tufiche fiche, lakini ukweli useme, kwa sababu kuna maisha baada ya duniani.
Useme.
Muziki ni haramu.
Ndio.
Sasa sijui niseme Mungu kampa. Sasa ndio pale unapojiuliza kwamba Mungu sasa kampa mja wake akamchome.
Sasa sijui tuiwekeje?
Naona mbidii zake sasa.
Hizo ni bidii zake.
Sawa. Jamaa ana uwezo wa kukariri. Ana uwezo mkubwa.
Ndio.
Yeye anakaaga kwenye sound zile, yale maspika anasikiliza, anaondoka. Baada hapo kesho anaimba. Hana muda wa kuandika, hana smartphone. Yeye ni mtu wa kupita tu maeneo yenye midundo midundo. Na ndio starehe zake, anapenda sana muziki kuliko kabisa.
Starehe yake. Sawa, wewe ni meneja bwana na upo naye muda mwingi unamcontrol kwa vingi. Nimeona baadhi ya watu wanasema kwenye video nyingi kwamba msanii kama anakuwa vitu sana. Kuna namna pengine huwezi yani sijui niwekeje, lakini kwamba huwezi kumcontrol asiwe muda mwingi kwenye ile hali ambayo anaonekana kuwa nayo.
Bwana, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, content zangu karibia zote toka naanza naye mpaka leo hii, mpaka hivi tunavyoshoot leo hapa. Sijawahi kumrekodi huyu mtoto amelewa. Muonekano wake ndo wa kilevi, naweza kusema hivi. Mungu fundi. Mungu kamuumba hivi. Kwa hiyo huyu sio mlevi, anywe asinywe utamkuta yuko hivi.
Yuko hivi.
Ndio maana hata wewe ulivyokuja ukasema, baba vipi tayari? Hapana.
Ukaambia ndivyo alivyo bwana msanii.
Ndivyo alivyo. Yaani ndivyo alivyo Watanzania, watazamaji team Carrymastory, King'amuzi ndivyo alivyo. Ni ndio maumbile yake hayo. Hatumii.
Hatari.
Kama basi anatumia kwenye 50 zake, ila ni kwa udogo. Hali iliyomkuta nayo na sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanabadilika.
Ulianzaje yani kuona jicho la kwamba hebu ngoja nianze kufanya kitu na huyu tupeleke kwenye social media vitu vitaenda? Yaani ile first time unamuona na ukaona kama ana kitu.
Hiyo ilikuwa bahati, nimebahatisha, ilikuwa bahati tu.
Ulibahatisha. Ni mtu ambaye mlikuwa mnaishi kwenye cycle moja, ni kwa maana yale
Cycle moja. Jamaa alikuwa anafanya kazi baadhi ya ofisi, alikuwepo gereji huyu, alikuwepo hotelini, alikuwa anafanya hizo shughuli. Muda huo alipokuja kuzingua tu kwenye yale mazingira yake ya kazi, akajikuta tu yuko mtaani. Mimi nafanya kazi ambayo wewe unafanya, mimi mwenyewe ni presenter. Naweza kuhoji watu. Ya, kifupi nimetimia japo sijasomea. Sasa kwa kule nyumbani kwetu Korogwe Tanga, watu si wanajua kwamba nafanya hivi vipindi. Ndio kuna jamaa anaitwa Salehe. Ilikuwa usiku wa saa 4 ananiambia kesho muhoji huyu jamaa anaimba. Kumbe huyu muda huo anakaa na Salehe kupoteza muda, tunasema kusogeza muda ili afunge Salehe ofisi yake. Anaimbaga.
Ndio.
Ndio kuniambia fanya mpango muhoji huyu. Kweli bwana, asubuhi akaja ofisini kwangu, tukafanya naye Interview lengo ilikuwa ni kumhoji tu aimbe kwa siku moja, mimi ni post.
Jambo.
Ila sasa katika harakati zangu za kuedit ile video nililomfanyia interview, nikajikuta 90% mimi nacheka. Ndio sasa pale nikasema kama creator ngoja nimuite Dogo. Dogo nikamuita, nikamweka chini, nikamwambia Dogo unaweza kuchekesha? Akasema mimi siwezi. Je, nikikuandalia? Naweza. Basi ile ndo mwanzo wa mimi na yeye. Lakini sio kwamba nilipanga sasa tutafanya wote kazi. Ile ilitokea tu. Na mwisho wa siku nikakomaa, nikakomaa, nikawa na muendelezo, muendelezo, muendelezo mpaka mwisho wa siku watu wakaelewa, japo mwanzoni walinipinga, si walishazoea ma content ya mtaani.
Ndio.
Wakasema, oh, atutolee bwana Dogo kila siku yeye. Sasa hivi wanaweza kusema naongea baada ya kusema nimetoboa kwa asilimia kadhaa. Ila nilikuwa nawaambia watu ambao wanakumbuka, nilikuwa naambia huyu dogo mpaka awe star ndio nitarudi kwenye kile ambacho nilianza nacho. Na nitarudi kweli. Yani kuna hatua naiona kwamba mwanangu anafika sasa, inabidi nirudi kule, huenda nikapata mwingine.
Msanii na ukapata mwingine vitu vikaenda.
Ya maisha ni kusaidiana kaka, hivyo.
King'amuzi, wewe ni mzaliwa kabisa wa Korogwe.
Ah, yeah.
Kwa maana kabila lako ni Msambaa, ni
Ni Msambaa kabila langu.
original kabisa.
Yeah.
Ulishawahi kuoa au hujawahi kuoa?
Ah, sijawahi kuoa wala sina mke. Yeah.
Lakini una mpango wa kuoa.
Na mpango huo brother. Yeah.
Unahisi ukitaka kuoa aina ya mwanamke unataka umuoe aweje?
Mwanamke ambaye awe mfupi kidogo, awe amejaliwa kidogo, ana sura nzuri, ana shepu. Alafu
Vitu vyako hivi.
Awe mshangazi.
mshangazi wa manager.
Mshangazi wa manager. Wewe hutaki kuoa mshangazi?
Unalana, ananimaliza.
Hilo la mshangazi wa manager ameling'ang'ania, inawezekana ana siri msanii.
Ananichafulia tu huyu jamaa na wivu. Brother, ngoja niweke wazi. Huyu bwana anakuwaga single mara nyingi, akipata penzi la siku mbili limekufa.
Ona mwana.
Sasa huyu anachomekea ya mambo ili na mimi niachwe. Kwa mfano sasa hivi anasema na mshangazi da. Kama na mshangazi Tanga wa Tanga tushaniacha.
Yeah, mapema.
Kwa hiyo anasema nitahakikisha mimi naye tupo single. Muulize.
Kweli unataka kuhakikisha na yeye anaachwa.
Nataka tukae wote sawa yani.
Simona.
Kama kufanya masturbation fresh.
Analana.
Hatari.
Analana. Lengo lake baya.
Kama ni kupiga level yake mbaya. Kwa bora.
Lengo baya. Anataka tuchachue.
Kama ni kufanya masturbation
Tuwe wote.
Ndugu mtangazaji, kiukweli siwezi kuungana naye kwenye chama cha kuchachua.
kwenye chama.
Utabaki mwenyewe kwenye engo ya kuchachua.
Huko nataka umpoteze meneja bwana King'amuzi.
Nataka nipotee. Unataka nipotee mara ngapi?
Mbona yeye ana mishangazi mimi sina?
Sasa tunaniharibia.
Hilo ndo linakuuma, hilo wivu ndo. Kwa nini awe na mshangazi wewe huna?
Bahati bila.
Na namharibia.
Ameniharibia kwa bahati bila.
Lazima umwharibie.
Na bado kwa Yumi sasa.
Sawa bwana King'amuzi, meneja mpo da bwana, ndugu zangu.
Mame.
Kuna namna, kuna project ambayo imewaleta, kuna vitu kadhaa ambavyo mnavifanya, mrudi Korogwe, au kama ambavyo nilimuuliza pia msanii kwamba watu wategemee sasa kusikia mambo ya Kibu tokea hapa hapa da.
Moja kabisa kuna project ambayo imetuleta, ila licha ya tusema tukiachana na project, tulikuwa na mpango wa kuja mjini. Na lengo la kuja mjini sio kwa ajili ya kazi. Nije Dar es Salaam, jamangu afurahie, aone hivyo, yani ilikuwa ni kiu yake ama ndoto ya yeye kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nikamwambia ukibadilika kuna vitu sijaviona, nikiviona tutaenda Dar.
Twende da.
Kwa sasa kupitia project ambayo imetuleta, nikasema sasa hii ndio tiketi ya wewe kwenda mjini.
Na.
Hivyo yani. Kwa hiyo licha ya project tulikuwa kuna mipango ya kuja mjini, mwanangu afurahie.
Kuna mipango kumleta msanii.
Mimi si tuna mji Kigamboni kule. Yani mimi kwangu mimi huku nimesoma Zania pale sio, ila tumeitengeneza kwenye mazingira ambayo kama ndio wote ndio tumeanza kuja mjini.
Mjini.
Ila ni mwanangu ndio kweli
Umemleta kijana afurahie.
Yeah.
kafika mjini.
Leo ni